Nikimalizia niseme His Excellency the Deputy President, karibu sana tena na tena. Hawa watu wameshakubali kwamba uongozi wako ni bora. Tumekuwa na madeputy president wengine ni wa PANG'ANG'A na kugawanisha watu saa yote na chuki, kila kitu ni mbaya. Hata nimesikia wengine wanasema hata sura ni mbaya, hata style ya kukula sio ile inafaa, lakini hiyo haina maana. Ya maana ni tukisonga mbele sisi tusikubali kuchochewa, tusikubali kuchochewa. Watu wasitumie vijana wetu, wachochee vijana waweze kuharibu mali za watu. Umeona jana vile juzi vile kulifanyika, hao hao ambao walikuwa na uongozi na hawakusaidia vijana wetu, ndio wao wamelipa vijana, wamelipa goons, wakaenda kule Nairobi wakaharibu mali ya watu. Kioski mingi, mali ya mabilioni imeharibiwa, maduka zimevunjwa, vioski zimevunjwa, masupermarket zimevunjwa, kila kitu imetorokeshwa, imeibiwa, ma spare parts imeibiwa. Na yeye ajui anachochea vijana. Yeye anasema ni mkabila sana, ajui hiyo kabila yake pia imepoteza zaidi, na ni watu wake ambao anajifanya ana protect. And therefore he is not even a he is more than a tribalist, he is a conman. Kwa sababu even to the same tribe that he purposed to support ndio wamepoteza zaidi katika hizi mambo ya maandamano, ambaye yeye ndio anafadhili. Anatuma vijana hata waende katika police stations, waende ati wakabebe guns. How do you treat a policeman like that? How do you go to a police station ambayo iko na policemen ambao ndio wanapaswa kuguarantee our security? Wewe unataka kuenda kuwanyang'anya bunduki. Ukiwanyang'anya bunduki alafu how do we guarantee your freedom of expression, your freedom to picket and also guarantee security ya watu, kwa sababu zile bidhaa ambazo zinashikwa na polisi ndio za kuprotect watu. Na kwa hivyo tuseme hivi, Inspector General of Police, usikuwe coward. Action needs to be taken. People must be held responsible. Kwa sababu tukianza hii mchezo ya mtu anakuja anachochea vijana, analipa vijana wanaharibu mali ya watu and action is not taken, this now will become the trend. And these people, huyu mtu ya Suti Kombo na wengine and other politicians who have any links to the demonstrations and looting that happened, they must be personally held responsible kwa ile mali and the lives of people that we have lost. Kwa hayo mengi mengi sana, Your Excellency, I want to welcome you, ukuje usalimie wananchi na wanakupenda sana. Kuna lingana vile nimepima, nimeona nikapima, nikaona wanakupenda sana. Basi DJ, si ungetupatia kibao moja hivi kidogo tukimkaribisha rais.
Naomba tuketi mbaitu mwaseo ikale inthe mwaseo ingi mwiaini museo mavinda othe ataiwe Yesu. Simusema kesho ni mwongo, ni leo ama ni kesho? Eh? No mothe tioni tioni tiaoke no mothe. Wangapi wanasema leo ni leo jameni? Asante sana. Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru. Asante kwa sababu mmekuja kwa wingi, na leo tuko hapa kwa sababu tuko na jukumu ya kushughulikia mambo ya wananchi, na tumekuwa katika sehemu zingine za Kenya kwa sababu sisi ambao Mungu alitusaidia tukaunda serikali, wakati tulikuwa tunaomba kura, tulikuwa tunasema ya kwamba sisi tunaamini ya kwamba uchumi wa nchi yetu ya Kenya utaimarika haraka kama tutasaidia kwanza wananchi walio mashinani wapate nguvu zaidi. Mnakumbuka hiyo maneno?
Ile ya bottom up. Unakumbuka bottom up? Hiyo bottom up ni kusimama na watu wadogo wa biashara, wanabiashara wadogo wadogo, mama mboga, mtu ya kinyozi, mtu ya mkokoteni, mtu ya bodaboda. Hao watu walio mashinani wakipata nguvu kidogo, hiyo ndio itaharakisha maendeleo ya nchi ya Kenya, ndio tukae kama zile nchi zingine ambazo zimeendelea. Na tukasema ya kwamba tutatumia njia mingi, njia zozote zile, mpaka tuhakikishe ya kwamba tumeongeza pesa mfukoni kwa mwananchi wa mashinani. Si tulikuwa tunasema UDA pesa mfukoni? Sasa pesa mfukoni si ndio hii basi? Ama namna gani jameni? Na tuko na mbinu zingine nyingi kama nitakavyowaeleza just hivi sasa. Njia mingi za kuongeza mapato ya watu wetu mashinani ndio tukuze uchumi wetu wa taifa la Kenya. Na tukasema ya kwamba tusidharau kazi. Kazi ni kazi. Ule ako na kazi kubwa ni kazi. Ule ako na kazi ndogo ni kazi. Na hakuna kazi ya kudharauliwa. Bora inapatia mtu riziki. Bora inasaidia mzazi kusomesha mtoto wake. Bora inapatia mzazi chakula kwa familia yake. Kazi ni kazi. Wea ni wea. Ama namna gani jameni? Iko kazi iko na aibu. Si kazi ni kazi. Bora mtu anapata mapato yake ya kila siku pale. Ndio unaona tumerudi kwa sababu tuko na ajenda ambayo tunaendelea nayo. Tumeanza tayari kuhakikisha kwamba tumetumia mbinu nyingi kuongeza mapato ya wananchi na kuongeza mapato ya ile kazi ambayo wananchi wanafanya hapa mashinani. Tumeanza na mambo ya kilimo kwa sababu watu wengi katika taifa letu la Kenya ni wakulima. Ndio unaona tunakazana mambo ya kilimo, ndio tukapunguza bei ya fertilizer ambaye watu wengi mbolea hawakuwa wanamudu. Ilikuwa inagharimu shilingi 7,000 mfuko moja wa kilo 50, 7,000. Tukaweka pesa ya serikali, hiyo bei sasa imeteremuka ni 2,500 ili wakulima wengi wapate mbolea watumie katika kulima ili tuzalishe mahindi na chakula zile zingine ya kutosha, tuondoe njaa, tuachane na aibu ya wananchi wetu kukosa chakula mara kwa mara, kwa sababu hakuna mtu anapendelea ama anafurahia kwenda kutafuta molio. Kweli si kweli? Kuna mtu anapendelea mambo ya molio? Si ni kukosa namna. Kwa hivyo ndio tumeshughulikia mambo ya wakulima ili tuhakikishe kwamba wako na mbolea na mbegu ambayo itawasaidia kupata mapato ya kutosha kuzalisha chakula chao. Na hapa nimeona ya kwamba ile mimea ingine ambayo tunakuza hapa Ukambani, ningetaka sasa pia tuanze kuifikiria vile hapo nyuma kwa miaka 60 serikali ya Kenya ilikuwa ama imekuwa ikisaidiana na wakulima wa mimea kama kahawa na majani chai. Na wakati umefika sasa kama taifa na kama serikali tuanze pia kusaidia wakulima wa mimea mingine, sana sana mimea ambayo inakuzwa katika hizi sehemu zetu. Na kwa hivyo mimi nimesema nataka niitane kule Nairobi mwezi ujao kwa wakulima wote ambao wametoka sehemu hii ili tuketi pamoja kama wakulima, tuketi pamoja na serikali, mawaziri na viongozi wote wa serikali, tutafute njia vile serikali inaweza tumia pesa kusaidia Sio tu wakulima wa kahawa na majani chai, lakini pia wakulima wa nzuu, ndengu, ndoko, masungwa, membe, ama namna gani jameni? Ni mwize nzuu? Si mnajua mbaazi? Si ni chakula ya dhahabu, ni kama dhahabu, ni chakula ya bei ghali. Lakini kwa sababu wakulima hawana msaada wa serikali, saa ingine mapato ya pale ya nzuu haitoshi. Na hiyo kilimo imeenda chini kwa sababu hatujaiangazia vizuri. Kwa hivyo nataka niwaulize watu ya Kitui West, nikiitana mkutano ya wakulima ya kuongea vile serikali itasaidia wakulima wa nzuu na ndoko na masungwa na ndengu, ni mugoka? Mutakuja? Mutakuja? Hakuna watu watakuja kuambia msiende huko kwa deputy president. Wacha nione wale wanasema wakulima watakuja, watakuja, watakuja. So nitafute hema kubwa, eh? Nitafute ile hema kubwa ambayo itakaa watu 100,000 wa kutoka Kitui na Masako na hata pale ya Makueni na watu ya Tharaka hapa. Si hata hao ni watu ya ndengu na hii mambo ya nzuu, ama namna gani jameni? Kwa hivyo kilimo ni moja ya ile njia tunatumia kuongeza mazao na mapato ya wakulima huko mashinani. Pia hapa sisi ni wafugaji, na umeona ya kwamba kwa sababu ya kiangazi wakulima wengi walipoteza mifugo, ng'ombe, mbui, ng'ondu. Si mifugo yetu iliharibiwa na kiangazi. Sasa huyu kijana wetu hapa PS Jonathan Mweke, nimuize Jonathan Mweke, si huyu ni PS wetu wa mifugo? Alipewa kazi na Rais William Ruto ili kusimamia mambo ya mifugo katika taifa letu la Kenya. Na kwa ile program anaendesha saa hii, huyu Mweke ako na program ya kupatiana mbuzi, mbui, mbui tano kila musie, o kila musie mbui tano. Huyu Mweke hata saa hii ametoka huko Mutomo, huko Kitui South, kupatiana mbuzi. Mungetaka hata nyinyi mpate hizo mbuzi? Kila familia mbuzi ngapi? Nimukwenda mbui? Wacha nione wale wanasema wakulima wasaidiwe na mbuzi. So we Mweke harakisha, na mimi nishukuru Mweke kwa sababu wakati aliambiwa ashughulikie mifugo ya Kenya, aliweka kaunti zote za Kenya ambazo ni wafugaji, lakini hakusahau nyumbani Kitui, kwa sababu pia hapa sisi ni wafugaji. Wapi makofi ya Jonathan Mweke jameni? Mweke anatosha hatoshi? Yeye anatosha hatoshi? Ni noma si noma? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Jonathan Mweke jameni. Bas, vile vile kupitia ile idara ambayo Mweke anasimamia, serikali ya William Ruto imeanza sasa kujenga taasisi maalum ya kufundisha wakulima wa kilimo ama wafugaji wa mbuzi ambayo tunaita Livestock Training Center hapa Kanyonyo katika Kitui County. Na serikali itatumia shilingi milioni 250 na contractor already ameanza kujenga hiyo Livestock Training Center. Watoto wetu na wakulima wafundishwe jinsi ya kufanya ufugaji wa mbuzi, wa ng'ombe, wa kondoo ili tupanue ufugaji na kilimo katika sehemu yetu ya Kitui. Hiyo project ya 250 million pale Kanyonyo, contractor ameanza last month, amepewa 1 year, na mimi nitakuja kuangalia mahali imefika, lakini kwa sasa Mweke ndiye ana supervise kwa niaba ya rais na niaba ya sisi zote. Jambo la tatu, Vile tuna support wakulima na wafugaji. Jambo la tatu, tunajua kwamba wananchi wengi ni wanabiashara ndogo ndogo huku mashinani, na ndio unaona tunajenga masoko ili hawa akina mama na wachuuzi waache kuuza bidhaa zao nje huko wakipiwa na jua na mvua na vumbi, wapate mahali kuna heshima pa kufanyia biashara zao. Hapa Kitui County tunajenga masoko mengi sana, ikiwemo soko kuu kule Kitui Town, ikiwemo soko ya Mwingi, ikiwemo soko ya Mutomo, ikiwemo soko ya Sombe. Lakini hapa vile vile nimesikia ya kwamba kuna ile soko tumetangaza ambayo itaanza kujengwa wakati wowote, na zingine zile mmeomba. Si umesikia huyu Mwasia commissioner ameomba masoko hapa? Mnajua huyu Mwasia? Mwasia anatosha ama hatoshi? Mwasia ni fire si fire? Mwasia ni noma si noma? Wacha nione wale wanasema Mwasia anatosha, anatosha. So ile mambo ya masoko yote Mheshimiwa Mwasia amesema hapa, kwa heshima yenu itajengwa yote. Si amesema kuna soko ya Kaue na Kabati. Mnataka soko ya Kabati? Tujenge tusijenge? Tujenge soko ya Kabati na Tulia. Mnataka soko ya Tulia na kwa Mboya? Tujenge tusijenge jameni? Wacha nione wale wanasema hiyo masoko ijengwe. So mimi nimetoka hapa na ahadi. Ile ahadi nimewacha hapa kwa niaba ya rais na kwa niaba ya serikali. Katika muda usiozidi mwezi mmoja ama ikienda sana miezi miwili, tuwe tumeanza kujenga masoko matatu mapya katika hii sehemu hii, ikiwemo soko ya Kwamboya, ikiwemo soko ya Tulia na ikiwemo soko ya Kabati. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo? Tujenge masoko ya kusaidia wananchi ama tukapige siasa ya bure? Tuendelee na masoko. Kwa hivyo hiyo masoko tutajenga vile Mheshimiwa Mwasia Commissioner ameomba. Vile vile tuko na program ya kujenga manyumba ya bei nafuu katika town zetu mbalimbali, sana sana town zile kubwa. Na hiyo program ya kujenga manyumba ya bei nafuu pia tunaitumia kujengea vijana wetu ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu na polytechnics, kuwajengea nyumba za kulala, ndio vijana wetu ambao ni wanafunzi wasikose mahali pa kulala, wasikae sana mbali sana na shule, kwa sababu wakikaa mbali na chuo na shule wanapotea, wanaingia kwa madawa, wanaingia kwa bangi, wanaingia kwa pombe haramu. Ndio unaona tunajenga kwa wanafunzi wetu wa SEKU, ile Southern Eastern University pale kwa Vonza campus, tunajenga nyumba za wanafunzi zaidi ya 1,000. Hii campus ya SEKU ya Kitui nyumba zingine 1,000. Ile campus ama Teachers College ya Kitui nyumba zaidi ya 1,000 ya wanafunzi. Pale Mwingi Technical Institute nyumba zaidi ya 1,000. Pale Tseikuru Polytechnic nyumba 580. Na katika vyuo vyote vya Polytechnic, Technical Training Institute na universities tutajengea wanafunzi wetu hostels, na hiyo pesa tuko nayo kutoka Housing Fund, hatuendi kutafuta pesa. Hiyo kazi tutaifanya kwa chini ya mwaka mmoja, tutakuwa tumemaliza. Tuendelee na hiyo kazi jameni, tujengee wanafunzi wetu hostel, wale wako university, wale wako polytechnic, wale wako KMTC, na Teachers College. Wangapi wanasema wanafunzi wajengewe hostels? Jambo la nne, tuivau ovau ovau. Bas, jambo la nne ni mambo ya kutafutia vijana wetu ajira, na tuko na mbinu nyingi za kutafutia vijana ajira. Wale wamesoma na ni walimu, mnajua ya kwamba hii serikali ya William Ruto ndio serikali ambayo imeandika walimu wengi zaidi kuliko serikali yoyote tangu tujinyakulie uhuru. Katika hapo nyuma, kila mwaka serikali ya Kenya ilikuwa inaajiri walimu 4,000, wakikuwa wengi sana 5,000. Lakini sisi katika miaka miwili tu ambayo imepita tumeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers, na mwezi wa Disemba tutaongeza wengine 24,000 wafike 100,000 teachers. Kwa hivyo utaona ya kwamba in about 3 years the William Ruto administration itakuwa imeajiri zaidi ya walimu 100,000, ambayo ni kama thuluthi moja ya walimu wote ambao wameajiriwa na serikali yoyote ile, kwa sababu idadi ya walimu wote Kenya ni kama 300,000, 300,000. Na already by December this government in 3 years tutakuwa tumeajiri 100,000, 30% of all the teachers of Kenya. Pia mnajua tumeajiri hawa madaktari wa nyumbani tunaita community health promoters. Si mnajua hawa wanakuja kutupima pressure nyumbani na ugonjwa wa sukari, wanalipwa mshahara yao 50% inalipwa na serikali ya William Ruto, na vile vile ile machine wanakuja nayo nyumbani kupima pressure, kupima sukari, hizo machine zimenunuliwa na kufadhiliwa na serikali ya William Ruto. Hiyo ni njia moja ya kuweka ajira, na tuko na community health promoters kama 107,000, 107,000 community health promoters, na hiyo ni njia nyingine ya kutengeneza nafasi za kazi. Lakini pia tunajua ya kwamba kuna watu wengine hawatafuti kazi ya kuandikwa, wanatafuta biashara, na ndio tumekuja na program ya kusaidia biashara ndogo ndogo mashinani ambayo inaitwa Nyota, ambayo tutaianzisha kuanzia mwezi ujao. Hii program ambayo itagharimu serikali ya Kenya na Benki ya Dunia shilingi bilioni 5 itatafuta biashara ndogo ndogo katika kila ward katika taifa letu la Kenya, biashara 70 ili kupanua biashara yao ndogo ndogo, na sio biashara kubwa, ni biashara kidogo ya kinyozi, ya salon, ya mama mboga, ya mkokoteni, ya bodaboda. Sasa hizo biashara kila ward, sio Kitui County peke yake, kila ward in Kenya, biashara 70 kwa ward zitapewa 50,000 each ili kupanua biashara zao ili waweze kuweka pesa mfukoni. Na hiyo 50,000 sio loan, sio kama ile loan ya Uwezo Fund, sio kama ile loan ya Youth Fund. Hii ni grant free from the government of Kenya. Unajua wale watu wako huko Nairobi wameshiba, hawajui 50,000 ni pesa mingi kwa mtu ya biashara ya hapa mashinani. Kama mtu ako na biashara kidogo apate 50,000 na si loan ya kurudisha, huyo mtu ameomoka na hata hawai kutaabika tena. Kweli si kweli jameni? Si huyo mtu atapeleka watoto wake shule? Kwa hivyo program ya Nyota ni moja ya hiyo program ya kutafuta nafasi za kazi, kupanua biashara mashinani. Vile vile rais ametangaza kuanzia mwezi huu, ile program ilikuwa imekwama, ilisimamishwa kama miaka 4 imepita ama miaka 5.
Zamani ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, baadaye ikaitwa kazi mtaani. Rais ameamuru hiyo kazi ya vijana, kazi mtaani, ambaye sasa tunaita Climate Works, irudishwe kuanzia mwezi ujao. Vijana hoye! Hao ambao ni vijana kati ya 18 years na 35 years wajiandikishe, watusaidie kusafisha miji yetu, kupanda miti, kukuza miche ya nurseries ili tutengeneze mazingira kupitia hiyo program ya kazi mtaani Climate Works ambaye tumetangaza na tunataka kuajiri zaidi ya vijana 110,000 katika taifa la Kenya, 110,000 young people. Vile vile wale vijana ambao wangetaka kuenda kutafuta kazi ng'ambo, tuko na program ya kazi majuu ambayo ni ya kutafutia vijana wetu kazi, wale wanataka kwenda ng'ambo kutafuta pesa, lakini tunawaambia wasikae huko milele, waende kule kutafuta riziki. Vijana hoi, wasikae huko wakiona kazi kule ng'ambo, wasikae huko milele, kwa sababu Kenya ndio kwao. Ni mahali tu ya kutoa ama namna gani? Si mahali ya kutoa kibarua. Hata wasioe huko, waoe hapa, alafu waende pale watume pesa nyumbani, wajengee wazazi, wajenge nyumba zao. Baada ya miaka 5-6 watakuwa wamesave pesa ya kutosha, warudi Kenya, waendelee na biashara na wafungue biashara hapa Kenya. Tuko na kazi zingine ambazo tunaziita kazi mtandaoni. Nimesema ya kwamba tunajenga markets. Kama hiyo masoko mmeuliza hapa, si mmesema masoko matatu hapa, iko Tulia, iko kwa Mboya, iko Kabati. Sio masoko matatu iko area hii? Hiyo masoko wakati inajengwa, si kuna fundi wa mawe pale, fundi wa mbao, fundi wa stima, si kuna engineer pale? Hawa watu wote watatoka kwa vijana wa sehemu hii. Hiyo ni kazi, si kazi? Wamepata kazi, hawajapata? Sasa hiyo kazi ambayo tunatafutia vijana kupitia affordable housing already imeajiri vijana zaidi ya 250,000, 250,000 young people are already working on our affordable housing program. Ikifika hapa ndio mtajua umuhimu wa hiyo program. Vijana hao wote ambao hawana kazi hapa watakuwa wanashinda hapo kila jioni, wanapata pesa kila wiki Jumaa wanapewa pesa mzuri. Hakutakuwa na mambo ya vijana wetu kukaa bila kazi. Na hiyo program haishi. Hiyo masoko ikiisha, tuko na masoko ingine tutaanza kujenga, kwa sababu tuko na pesa kupitia housing fund, na hiyo pesa inatosha. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Kwa hivyo tunatafutia vijana pale kwa affordable housing, engineer, architect, electrician, plumber, mtu ya mbao, mtu ya fundi, mtu ya mkono wa kusaidia fundi. Kazi ni kazi. Whatever job you find, do it as you wait to get a better job. It is better to do a short-term job as you wait for a long-term job than to have no job at all. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo tunakazana, hatulali, tunakazana kama serikali, kama viongozi kuhakikisha kwamba tumetoa vijana wetu katika ile hali ya kukosa matumaini na kubuni nafasi za kazi. Hiyo program nimesema ya kazi majuu katika nchi za nje kule, already katika miaka miwili tumepeleka vijana 400,000, 400,000 young people are already working na wameenda in the last 2 years different countries in the world, na wanatuma pesa nyumbani. Ndio umeona ile pesa inatumwa kutoka ng'ambo imeongezeka from $4 billion to $5 billion last year. Wacha niseme jambo la tano, mambo ya afya. Afya ni muhimu sana. Hapo nyuma Ile shirika ya NHIF ambayo ilikuwa inapeana bima ya afya haingekusajili wewe kama hauna kazi ya kuandikwa, hauna payslip, kwa sababu walikuwa wanasema hawawezi kuthibitisha kwamba utaweza kulipa ile malipo ya kila mwezi. Lakini wakati wa campaign tukasema afya kwa wote, kila mwananchi akuwe na bima ya afya, hawe ako na kazi ama hana kazi, hawe ana biashara ama hana biashara, kwa sababu ugonjwa unaweza, mtu yoyote anaweza kuwa mgonjwa. Mtu ako na kazi anaweza kupata ugonjwa, mtu hana kazi anaweza pata ugonjwa. Ndio tumesema sasa kila mtu ajiandikishe, na kujiandikisha ni bure. Jiandikishe kwanza, alafu ukijiandikisha ndio utaambiwa wale mapato yao yako chini watakuwa wanatoa tu malipo kidogo kama shilingi 300. Hao mama mboga hao hawana pesa mingi. Ule ako na pesa mingi kama mimi nitoe zaidi. Hao wabunge wanalipa pesa mingi watoe pesa zaidi. Ama namna gani jameni? Iko makosa hapo? Na ule hana hata ndururu kabisa, hana chochote, serikali ya Kenya itamlipia. Tuendelee tusiendelee? Nyinyi mmejiandikisha kwa hiyo SHA? Ule hajajiandikisha akimbia ajiandikishe. Ujipatie bima, usidanganywe na mtu ati bima ya afya sio mzuri. Kwa sababu ukigonjeka, afadhali uwe na kadi ambayo itapunguza gharama ya hospitali. Na already wa Kenya milioni 24 wamejisajili kwa SHA. Almost half of the people of Kenya have already registered for SHA. Lakini tunataka tuongezeke mpaka kila mtu ajisajili. Hii NHIF ilikuwa tuna 8 million Kenyans. Hii SHA kwa 1 year 24 million, na bado tunaendelea kusajili watu. Kwa hivyo hii ni moja ya program za Kenya Kwanza za hii serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na bima ya afya. Wale watu unaona wakipinga hii program ya bima ya afya ni wale watu wako na pesa wameambiwa walipe zaidi, ile yao wanalipa nyingi zaidi ndio itatumika kulipia mwananchi ambaye hana kazi na hana biashara. Ndio unasikia wakipiga nduru, mimi natozwa pesa mingi nakatwa kwa mshahara, au wabunge wanakatwa pesa mingi, hawa wanalipa 27,000 a month. Hiyo pesa ndio itatumika kulipia wananchi ambao hawana pesa. Mwaigua? Mnanisikia? So ndio unasikia watu wanapinga pinga huko kwa mitandao. Mimi nalipa almost 100,000. Au mshahara yangu iko juu kidogo. And I do that happily, knowing that the money I am paying will be used to treat a Kenyan who has nothing. Nyinyi mtajiandikisha kwa SHA? Wale hawajajiandikisha SHA, tafadhali endeni mjisajili. Jambo la saba ni mambo ya stima. Unajua hapo zamani stima imekuwa ni starehe ya matajiri. Lakini kwa manifesto yetu ya Kenya Kwanza UDA tumesema stima sio tu starehe ya matajiri, stima ni haki ya kila mwananchi. Na ndio umeona tumekuja na program kubwa ya kuleta stima mashinani kwa kila nyumba. Iwe ni nyumba ya mawe, nyumba ambaye ni ya matofali, nyumba ya mbao, nyumba ya mabati, nyumba ya nyasi, nyumba ya matope, nyumba ni nyumba. Hakuna mtu hataki stima. Hata kama nyumba yako iko hivyo, wewe wekewa stima, Mungu atakusaidia siku ingine ujenge nyumba ingine nzuri. Tuendelee na hiyo program ya kuongeza stima. Munataka stima manyumbani kwetu? Kwa hivyo hapa Kitui serikali imeshatoa pesa shilingi bilioni 2.1, 2.1 billion shillings, ambayo itasambaza stima kila mahali katika Kitui County.
Ikiwemo constituency zetu zote hapa Kitui. Hapa Kitui West constituency, katika hiyo 2.1 billion shillings, 200 million shillings itatumika hapa Kitui constituency. Hapa Kitui West, hiyo 201 million ni hapa Kitui West constituency, alafu the whole county 2.1 billion shillings. Na tuta Kitui West, hapa Kitui West 201 million, lakini vile nimeangalia hiyo hesabu na nikijua kuna vijiji vingi hapa Kitui West viko kwa giza. Mimi nataka kuwaambia ama kuwauliza kama mnangetaka mnitume, tukiwa na Mweke, tukiwa na commissioner.